Mtazamaji, tunasonga mbele na sasa turejee tena jijini Dar es Salaam. Wadau wa elimu ikiwemo wanafunzi wa vyuo vya kati na vikuu wamepongeza kampeni ya kitaifa ya ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni na kuwataka wazazi na walezi kuipokea kampeni hiyo kwa kuwa wao ndio wa kwanza wa kuleta mageuzi ya mtoto kujitambua sanjari na kuwa na uchaguzi mzuri wa matumizi yao mitandao hiyo. Taarifa iliyoandaliwa na Emmanuel Kimweri inasomwa studio na Angel Samuel.
Upendo Media imefanya mahojiano na baadhi ya wakufunzi wa vyuo ikiwemo mkufunzi mwandamizi wa chuo cha Covenant Institute of Accountants and Technology CIAT Brian Mkaro. Amesema wazazi na walezi ndio chachu kubwa ya kusaidia serikali kuhakikisha kuwa elimu ya mitandao inawafikia watoto wa Kitanzania ili kutumia vyema mitandao hiyo kwa manufaa ya maisha ya baadaye.
Kuanzia manyumbani, ikiwepo wazazi na walezi na watu ambao tunawapa dhamana ya kuwakuza watoto, tuwe ni watu ambao tunasimamia na kuhakikisha tunawaelekeza watoto hawa ni mambo gani ambayo ni sahihi ya kutembelea katika mitandao ya kijamii ikiwemo pia Facebook, Instagram na mingineyo, lakini pia ni kuwaelekeza na kuwaeleza bayana mwanzoni kabisa athari na mazuri ya mitandao hii. Nafikiri katika jambo hili litapelekea kukua na kukua na kuwa na vizazi ambavyo vinajua hasara na faida.
Nao baadhi ya wazazi na walezi wameieleza Upendo Media kuwa licha ya kuifurahia kampeni hiyo, bado wametoa wito kwa jamii kutoiachia serikali kulea watoto bali kusaidiana nayo kwa ajili ya mustakabali wa taifa imara la Tanzania ya leo na kesho.
Bado kuna kazi ngumu ya kumwachia chombo kama simu akakitumia kwa kuchati na kuperuzi na kufanya mambo mbalimbali. Anaweza akaingia katika tamaa ambazo hazijafikia muda wake kuziingia. Kuna mipaka ya wazazi, kwa sababu hata tukiangalia TV leo hii unaona kuna kipindi kikirushwa kinaambiwa kabisa kwamba watoto walio chini ya umri wa miaka 18 hawaruhusiwi kuangalia kipindi hicho. Kwa hiyo na kwenye mitandao pia, kwenye simu na mitandao kwa ujumla, mtoto ana muda maalum ambapo ukifika muda huo ndo anaweza akatumia simu, tena kwa mipaka, sio akaingia tu moja kwa moja akashika smartphone. Anaweza akatumia simu kwanza ya button ya kawaida.
Faida ya mitandao ya kijamii iko mingi kama mtandao wa kijamii utatumika sawa sawa na matumizi ambayo yalikuwa yanatakiwa. Kwa mfano, una mtoto wako wa shule ya msingi ni mdogo ambaye anahitaji kuona vitu vichache sana kwenye mtandao wa kijamii. Kwa wazazi na walezi lazima tuzingatie sana watoto wanakwenda na kufikia taarifa tu zile muhimu ambazo zitawasaidia kwa ajili ya maendeleo yao kielimu na kijamii pia.
Pia ukatili unafanyika kwa njia ya mtandao, kwa sababu mwingine akaweza akamshambulia mwenzake na kumdhalilisha kwa lugha ambazo sio sahihi. Hivyo tunatakiwa kama wazazi, watoto wetu wanaposhika simu tunatakiwa tufuatilie, tuangalie wanafanya kitu gani.
Kwa upande wao, baadhi ya wanavyuo kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam na chuo cha Covenant wamekiri kuwa matumizi ya mitandao ya kijamii pasipo miongozo ya awali ya wazazi na walezi yana madhara makubwa.
Kama mimi nilikabidhiwa simu na mzazi wangu nikiwa na miaka 18 na alinipa maelekezo jinsi ya kuitumia simu yangu vizuri, na pia kuna vitu aliniambia nitakutana navyo kwenye mitandao ya kijamii nisishawishike navyo.
Mitandao ina faida kubwa kwa maisha ya kibinadamu, wote tunaelewa, lakini pia vile vile kwa upande wa pili mitandao inaweza ikatokea madhara makubwa kutokana na hiyo mitandao.
Inasaidia katika swala zima la kurahisisha kazi za mashughuli, mfano ukapewa assignment, ukapewa testi mbalimbali, inasaidia kurahisisha kuliko enzi zamani. Enzi za mababu zetu walikuwa wanapoteza muda kutokana na walikuwa hawana mitandao kama hivi sasa.
Februari 10 mwaka huu, serikali imezindua kampeni ya kitaifa ya ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni kwa lengo la kuimarisha watoto kutumia mitandao kwa matokeo chanya ili kupunguza ama kuondoa unyanyasaji wa aina yoyote.